Mheshimiwa Spika, kwa ajili tu ya kumbukumbu, Mheshimiwa Getele alikuwa weo. Naona tumefuatana maweo hapa na mimi nilikuwa weo wa kata ya Ngoboko, kwa hiyo tuko hapa. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza sana wenye viti wa kamati zote hizi tatu. Hoja zao walizoziwasilisha hapa bungeni zimesheheni mambo mengi, zimesheheni uchambuzi mkubwa juu ya taarifa na juu ya matumizi ya fedha za nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na taarifa ya PAC, labda kwa sababu labda nimepitia haraka haraka, kuna mambo makuu matatu ambayo sijayaona na nilitarajia niyaone kwenye taarifa hii. Deni la serikali. Kamati ya PAC wanajua kwamba deni la serikali, takwimu zilizowasilishwa kipindi kile zilionyesha kwamba serikali imekopa zaidi ya kile kilichoruhusiwa na Bunge. Kwa hiyo tulitarajia kwamba kama na sehemu hii ya deni la taifa ingewasilishwa, wangeweza kuwa wameeleza vizuri juu ya mkanganyiko huo. Lakini la pili, jambo ambalo nilitarajia pia wangeweza kulieleza vizuri kwenye taarifa hii kamati ya PAC ni swala la malimbikizo ya kodi za makinikia shilingi trilioni 360 ambazo maelezo yanatolewa kwamba fedha hizi zimeshasamehewa zote, lakini maelezo mengine yanatolewa fedha hizi hazijasamehewa. Hili nalo nilitarajia kwenye taarifa ya PAC lingekuwa limeandikwa vizuri, lingelielekeza hili bunge kujua hatima ya hili eneo. Eneo la tatu nililotegemea lielezwe vizuri ni eneo la uhamishaji wa bei ya mauziano ya bidhaa na huduma baina ya makampuni yenye mahusiano ya kimataifa, yani ya kimataifa transfer pricing, ambako katika taarifa ya CAG ya mwaka 2019 2020 na mwaka 2020 2021 ilionyesha kwamba katika hili eneo hatukusanyi mapato yanayostahili. Kwa hiyo nilitarajia kamati hii ingeweza kushughulika na haya maeneo, lakini bahati mbaya sana sikuweza kuyaona kwenye taarifa yao. Mheshimiwa Spika, swala la pili ambalo nataka kuchangia hapa ni swala la malipo yaliyofanywa na serikali kwa kampuni ya Symbion Power LCC. Mheshimiwa Spika, serikali imelipa bilioni 360 kwa hii kampuni, lakini pia kwa maana ya dola milioni 153.43. Mkaguzi anatueleza na kamati inatueleza kwamba makubaliano haya yalifanyika bila kujumuisha kodi wala gharama zingine. Sasa maswali ya kujiuliza ni kwa nini serikali ilipe bilioni 350 kwa kampuni ya Symbion bila kuangalia Symbion inadaiwa kodi kiasi gani na serikali, bila kuangalia gharama ambazo Symbion anahusika kuilipa serikali. Na je, kulikuwa na udharura gani haraka tu baada ya makubaliano Mei mwaka 2021, baada ya makubaliano ya kulipa hizi fedha, kwa nini zilipwa haraka pale pale? Na kama zililipwa kwa dharura namna hiyo, nani aliidhinisha fedha hizi? Kwa maana bunge hili lilikuwa tayari limeshaidhinisha bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021. Sasa ilipofika Mei zimelipwa bilioni 350 na serikali kwa kampuni ya Symbion. Hizi fedha zilitoka wapi? Nani aliziruhusu wakati bunge hili lilikuwa limeshapitisha bajeti tayari? Mheshimiwa Spika, katika huo mwaka wa fedha tulikuwa na miradi mingi ya maendeleo iliyokuwa inatakiwa kutekelezwa. Serikali iliwezaje kulipa fedha hizo wakati bajeti ya serikali ilikuwa imeshapitishwa? Lakini mkaguzi hapa anatuambia ya kwamba hapa kulikuwa na usimamizi mbaya wa mkataba. Hao waliousimamia mkataba vibaya mpaka nchi yetu wameisababisha kulipa bilioni 350 ya kina nani? Mbona hawajatajwa? Waliosababisha mpaka tukala hasara hii serikali hii ya wananchi maskini. Bilioni 350 imesababishwa na mtu kusimamia mkataba mbaya. Aliyeusimamia mkataba huu mbaya ni nani? Mpaka tukalipa shilingi bilioni 350. Na kwa nini huyo mtu hatajwi? Na aliusimamia vipi huo mkataba vibaya? Mkataba huu Mheshimiwa Spika ulikuwa unaisha tarehe 15 Septemba mwaka 2015, ulikuwa unaisha kabisa kabisa, lakini baadaye ulifufuliwa. Ulikuwa unaisha tarehe 18 Septemba mwaka 2015, lakini ulikuja kuishwa na makubaliano ya tarehe 15 Septemba mwaka 2015, siku tatu kabla ya mkataba kufika mwisho. Mkataba huu ulihuishwa Kwa dharura namna hiyo kulikuwa na shida gani? Kwa sababu bunge la wakati huo lilikuwa limeshaambiwa kwamba huu mkataba umefika mwisho na hautaendelea. Mheshimiwa Spika, haiwezekani shilingi za Watanzania bilioni 350 kulipwa bila kufanyika uhakiki wa kutosha. Bila kufanyika uhakiki wa kutosha. Najiuliza hizi kodi za serikali, yani huyu Symbion analipwaje? Kwa sababu cha kwanza kama yeye alikuwa anatudai shilingi bilioni 350, sisi tulikuwa tunamdai kodi. Kodi zetu ni shilingi ngapi tunazomdai? Leo anakuja kulipwa shilingi bilioni 350. Nchi hii ya maskini kweli kweli kabisa. Mheshimiwa Spika, swala tatu ni swala hili la malimbikizo ya kodi za makinikia trilioni 300, malimbikizo ya kodi ambazo zilikuwa zinashikiliwa na mamlaka za rufani za kodi, yani TRAP na TRAT, yapatayo shilingi trilioni 360. Serikali ilisema hapa, serikali ilituambia hapa tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020 serikali ilifuta madai haya, kwa maana serikali tukawa hatudai tena tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Lakini Mheshimiwa Spika, taarifa ya CAG ya mwaka 2019 2020 inatambua serikali inadai shilingi trilioni 360. Na ilipofikia taarifa ya CAG ya mwaka 2020 mwaka 2021, CAG anasema inaonyesha kuwa kesi za makinikia zipatazo 45 zenye thamani ya shilingi trilioni 5.595 ziliamuliwa na mamlaka za rufani za kodi TRAP na TRAT. Na kodi hizo zilipoamuliwa, serikali ikaagizwa kufanya majadiliano na makampuni haya yaliyokuwa yanatakiwa kulipa hizo kodi. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika mahakama hizi ziliamua kati ya trilioni 360 ziliona nchi yetu inastahili kulipwa kwa maana ya mahakama trilioni 5.595. Na serikali ikaagiza, serikali ikafanya majadiliano na makampuni hayo yanayotakiwa kufanya malipo, yanayotakiwa kulipa ili wakubaliane namna ya kulipa. Kampuni la kwanza ambalo linatajwa kwenye taarifa ya CAG ni kampuni la North Mara Gold Mine. La pili ni Pangea Mineral Limited. La tatu ni Bulyanhulu Gold Mine. La nne ni ABG Exploration. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2020 mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, nikafuatilia ripoti za viongozi waliokuwepo kama waliweza kulisamehe hili deni. Nikafuatilia taarifa ya vikao vyote ambavyo Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwahi kukaa na Barrick juu ya jambo hili. Nikafuatilia taarifa za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama aliwahi kuzungumza jambo lolote kuhusiana na kusamehewa kwa kodi hizi. Mheshimiwa Spika, hakuna mahala popote, hotuba zote za viongozi hawa nimezisikiliza, hakuna mahala popote ambako wamesema fedha hizi zimefutwa. Mheshimiwa Spika, mahakama iliagiza makampuni ya madini pamoja na serikali yajadiliane namna ya kulipa trilioni 5.595. Aliyeenda kufuta kodi za Watanzania hizo ni nani? Serikali lazima ituambie ukweli juu ya jambo hili. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu swala hili liko kwenye taarifa ya CAG ukurasa wa 60 mpaka wa 63, Mheshimiwa CAG alete taarifa juu ya jambo hili ili Watanzania wajue hitimisho na ukweli wake juu ya fedha zao. Nchi hii maskini haiwezi kuingia kwenye makubaliano ya kwenda kusamehe kodi kubwa zote hizo, alafu tukaendelea kwenda kutoza kodi kwa wananchi, kodi ndogo ndogo tunaendelea kukodi, alafu wafanyabiashara wakubwa kama hao wanasamehewa na nani? Kwa ajili ya nini? Na tulishaelezwa kule mwanzo hizi kodi zilipatikanaje. Watu walikuwa wanatengeneza mahesabu ya aina mbili, ya kulipia kodi na mengine ya kukwepea kodi na kuonyesha uhalisia kule kwao wanakoripoti. Tuliona ukweli huo. Sasa aliyeenda kusamehe ameenda kusamehe akisema nini? Kwamba mlifanya vizuri tu kutupunja, tumewasamehe. Alienda kusamehe akisema nini katika nchi maskini kama hii? Mheshimiwa Spika, umesema vizuri sana leo Kwamba sisi tunaisimamia serikali na serikali leo itoe kauli juu ya jambo hili tulimalize. CAG akachukue dokumenti zote. Kama kweli hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisamehe hili deni, kama kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisamehe hili deni, tuletewe hapa ili tuweze kufanya maamuzi zaidi kama bunge. Mheshimiwa Spika, swala la pili, la nne. Swala la nne ni TRA. Kamati hapa imetueleza, inasema kwenye eneo la malimbikizo ya kodi yasiyo na kesi. Malimbikizo ya kodi yasiyo na kesi. Mheshimiwa Spika, amesema vizuri hapa, mtendaji wa kata mwenzangu hapa ameeleza vizuri sana kwamba hivi tutasemaje sasa? Tuna taasisi yetu inayohusika na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Inafika mahala kwa mwaka mmoja kodi ambazo hazijakusanywa na hazina kesi mahakamani ni trilioni 3.87. Trilioni 3.87. Katika taasisi inayokusanya hata trilioni 20 haifikishi. Trilioni 3.87 hazijakusanywa na hazina kesi mahakamani. Sasa hii taasisi yetu ina changamoto gani? Wanaeleza kwamba malimbikizo haya yameongezeka kwa asilimia 95. 95 ongezeko la madai ya kodi. Mheshimiwa Spika, hii taasisi yetu ina shida gani? Kwa sababu hata tungeongea namna gani hatuwezi kuyaleta maendeleo ya Watanzania kama hii taasisi haiwezi kufanya kazi sawa sawa. Trilioni 3.87 hizi ni zile kodi ambazo hazina kesi mahakamani. Kuna kodi ambazo zina kesi mahakamani. Ukizijumlisha zote hizo karibia asilimia 30 ya mapato hatuyakusanyi. Sasa kama hatuyakusanyi tutasurvive namna gani? Maendeleo tuliyoyaahidi na kwenye ilani ya uchaguzi na mpango wa maendeleo wa miaka mitano tutaujenga, tutaulipia na nini? Madeni tunayokopa leo tutayalipa na nini? Kama hatuwezi kukusanya kodi tukaweza kulipa madeni, tukaweza kujenga, tukaweza kuhudumia serikali. Mheshimiwa Spika, ifike mahala sasa tuwe tunaambiwa ukweli. Eneo hili, taasisi yetu ya TRA, kama ina tatizo ambalo yenyewe liko juu ya uwezo wake, kwa nini tusiambiwe kama bunge tuamue? Kuna mambo mengine tu wanalalamika mara watumishi wachache. Hivi kweli kabisa, kweli kabisa, anayepanga watumishi unaweza ukaamua taasisi inayolipa watu mishahara yote na yenyewe ikawa na upungufu wa watumishi kabisa kabisa, ukawa na nia njema na Watanzania hao. Yaani TRA akose fedha, ambaye analipa mishahara watu wote, ambaye anapeleka fedha za maendeleo kote, ambaye anatulipia deni la taifa, na huyo naye awe na upungufu wa watumishi. Kama kuna matatizo yaliyojificha kwa TRA, kama ni udhaifu wa TRA uwekwe wazi. Kama kuna udhaifu wa TRA ambao uko juu ya uwezo wao, bunge hili linahitaji kufanya maamuzi. Mheshimiwa Spika, tufanye maamuzi leo. Tuiwezeshe taasisi hii na tuchukue hatua kwa wale ambao wanaoturudisha nyuma. Sasa leo tunazungumza malimbikizo ya kodi, malimbikizo ya kodi yasiyokuwa na kesi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, naendelea kusisitiza malimbikizo ya trilioni 7.54 na hizi hazina kodi hazina kesi mahakamani. Trilioni 7.54 serikali TRA walitakiwa kukusanya, na nikaeleza kwamba kwa mwaka mmoja wamefeli kukusanya malimbikizo ya trilioni 3.87 mwaka mmoja wa 2020 mwaka 2021. Sasa kama tutaenda namna hiyo, utakusanya kodi ya nani? Kama tutaenda hivyo, tutaijenga nchi yetu kweli? Mheshimiwa Spika, tunaomba haya mambo makubwa kama haya yakaletwa hapa bungeni, yakaelezwa kwa ufasaha, bunge lako likaelewa na likajua hata lichukue hatua gani. Mheshimiwa Spika, kama muda unaniruhusu nimalizie la mwisho. Swala la mwisho ni swala la utoaji mikopo asilimia 10 ya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu hapa wamechangia na bahati nzuri na kamati yenyewe ya laki imelizungumza swala hili. Mheshimiwa Spika, mimi ninachotaka kushauri tu kwamba sasa hivi tunavyoenda, hili eneo hili ni kubwa, taasisi zinazosimamia ambayo inaitwa siku hizi division ya maendeleo ya jamii haina uwezo wa kulisimamia jambo hili. Idara zetu za maendeleo ya jamii hazina watu competent wa mambo ya fedha, hazina watu competent wa kusimamia mikopo. Unaenda kumchukua afisa wa maendeleo ya jamii asambaze mkopo wa bilioni 2, Asambaze mkopo wa bilioni 10 na azisimamie na azikusanye na azilete, akaunde vikundi na akopeshe tena. Jambo hili tulianzisha vizuri, lakini kadiri tunavyoenda, zipo halmashauri mapato yao kwa mwaka ya own source yanafikia mpaka hata bilioni 20. Kwa maana hiyo ukichukua asilimia 10 yake kwa mwaka wanapata bilioni 2. Ukichukua kwa miaka 7 tu wanafikia kile kimo cha kuanzisha benki cha bilioni 15. Sasa kama ndivyo hivyo, kwa nini tusianzishe utaratibu wa hizi fedha zikakusanywa, tukaingia na mabenki ambayo yanapatikana kwenye maeneo ya karibu NMB na CRDB, tukaweka masharti ambayo hayataathiri malengo na makusudi yaliyowekwa na serikali. Mikopo hii ikaanza kupitia kwenye mabenki, lakini mchakato wake wa awali ukafanywa na hii idara yetu ya maendeleo ya jamii, na fedha hizo zikaanza kutolewa kwenye mabenki ambao kuna competent person waliosomea mambo ya utoaji wa mikopo, ambako kuna watu wanaoweza kufuatilia mikopo hii. Sasa hivi tunashuhudia changamoto nyingi. Sehemu zingine upendeleo mkubwa, wanapewa watu kundi la watu, hela yote ya halmashauri inachukuliwa na watu wawili watatu, inaisha. Sehemu nyingine fedha wakusanyi, marejesho unakuta asilimia 20 tu ya marejesho leo miaka mitatu miaka mingapi. Kwa hiyo kwa changamoto hizi za upendeleo, kwa changamoto hizi za uwezo wa kusimamia kodi zenyewe na idara zetu na upungufu wa watumishi tulio nao, hili eneo hatuna uwezo wa kulisimamia vizuri. Ningeshauri tuende kwenye MOU na mabenki yanayoweza kuhudumia swala hili. Najua linaweza kufanyika vizuri sana. Zipo taasisi kama PASI ziliweza kugarantii watu wetu kwenye wakulima, zinawagarantii kama PASI, wanafunzi zinagarantii, vijana na nini. Sasa serikali na yenyewe.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.